Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tushukuru Mwenyezi Mungu kwa uweza wake na utawfiki yake kutufikisha msikiti kama hunu Masjid al-Haq Magomeni kwa wakati wa salati al-Maghrib kuweza kuzungumza na ndugu zetu Waislamu kufuatana na ndugu yetu mkubwa wetu Sahib Maqam Said Jafar Sadiq Albidh, na mada tulipendelea kuizungumza ni haula al-amanati. Maudhui ni kuhusiana na uaminifu, al-amanatu wal-amin, uaminifu na muaminifu, au al-aminu wal-amana, muaminifu na amana, uaminifu na muaminifu, au tunaweza kusema muaminifu na uaminifu. Na ndiyo ulimwengu kila ukisonga mbele sifa kama hizi mbili zapotea, ukweli na uaminifu. Uaminifu wapotea na wakweli waenda kipotea, wakimalizika, wakiisha. Na ni katika alama za kiyama, na mambo huenda kibadilika. Yusaddaqul kadhib wa yukadhabu sadiq, yusaddaqul kadhib wa yukadhabu sadiq. Mkweli hufanywa mrongo na mrongo akafanywa mkweli. Mwenye kusema urongo akawa ndio ni mkweli na mwenye kusema kweli akawa ni mrongo. Wa yutamanu alkhain, na akaaminika yule mwenye khiana. Wa yukhawanu alamin, na yule aliyokuwa mwaminifu ndio akafanywa ndio mwenye khiana. Mwenye khiana akawa ni mwaminifu na yule mwaminifu akafanywa ni mwenye khiana. Hizo katika miongoni maashrati saa, alama za kiyama alizoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Uislamu kupigania uaminifu mpaka mwisho. Waambiwa ukiwa umekosewa, hukutendewa haki katika uaminifu, basi ule aliyokukosea hakukutendea haki katika uaminifu, basi wewe mtendee haki katika uaminifu. Ule ambao kwamba hakukufanyia uaminifu, wewe mfanyie uaminifu. Ndio kwamba adil amanata ila man itamanak wala takhun man khanak, tekeleza uaminifu kwa yule aliyokufanya wewe ni mwaminifu akakupatia amana yake. Mtu amekupa amana yake, basi mfikishie, na wala usifanye khiana. Wala takhun man khanak, na yule aliyokufanya khiana ukampatia amana yako, wakati siku akikupatia amana yake au kitu chake, usimkate juu kwa juu ukamwambia hiki na kulipa kile ulichonikhini na mimi leo nakukhini. Yeye akikufanya khiana, wewe usifanye khiana. Angalia Uislamu unavyotufundisha makarim al-akhlaq, tabia zilizokuwa nzuri. Mtu hakukufanyia uaminifu, alikukhini, lakini wewe usifanyie khiana. Ni uaminifu kiasi kikubwa sana, na hizi ndizo akhlaq zilizokuwa nazo bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika sifa zake mbili zilizokuwa maarufu akijulikana kwa Sadiqul Amin, ni mtu mkweli na ni mtu mwaminifu. Na alikuwa akijulikana mtume ni mwaminifu kabla nubuwati wa baada nubuwa. Kabla hajakuwa ni mtume alikuwa mtume ajulikana yeye ni mwaminifu, na baada ya kupewa utumi alijulikana pia mtume yeye bado ni mwaminifu, hakubadilika na ule uaminifu. Hata wale Makureshi walikuwa wakijua kwa kuwa huyu ni mwaminifu, huyu ni mkweli. Wakati walipokuwa wapigana nani Au wazozana nani ataweka Hajar al-Aswad. Kila kabila katika makabila zilizokuwa pale za Makureshi walitaka kuweka wao Hajar al-Aswad ili ile sharafu wapate wao. Ikawa haiwezekani jiwe moja kuwekwa na makabila yote. Wakasema yule atakaye kuingia katika mlango wa Bani Shaiba yoyote atakwenda hakaman bainana, atatuhukumia nani atakayekufaa kuweka Hajar al-Aswad. Walipomuona ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuingia, na hapo hajapewa utumi, na hapo hajakuwa ni mtumi, hapo hajafika miaka 40, ni miaka 35, miaka 30 na kitu. Wakasema radhina bil amin, radhina bil amin, tumeridhia atuhukumu huyu katika kuweka ile Hajar al-Aswad iliyowekwa na nani, na huyu anaingia Bani Shaiba na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mtu mwaminifu. Mtume akapa uamuzi tunavyojua, kwa kuwa kuwekwe msare, liwekwe jiwe pale juu, ile nguo kila kabila waibebe katika upande wake, wakilishe kila mtu katika kabila, inuliwe ile Hajar al-Aswad, makabila yote itakuwa imebeba ile Hajar al-Aswad. Ikainuliwa Hajar al-Aswad, likawekwa na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mikono yake, kuonekana ule uaminifu. Lao ndani ya Maka utazunguka uulize, mimi niko na amana yangu hini, nataka kuzengea mahali mtu aniwekee amana kama hini, niweke kwa mkono ya nani? Basi watu wa Maka atakwambia mpelekee Sayyidina Rasulillah, mpelekee Sayyidina Muhammad bin Abdullah, huyu ndio atakaweza kuweka amana za watu. Na walikuwa Makureshi wakichukua amana zao wakiweka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mwenye amana yake. Ilikuwa hakuna mabenki wakati huo, hakuna mahali pa kuhifadhi mali yako, hakuna kuhifadhi kitu chako cha thamani, lakini walikuwa wakijua benki yao kubwa na store yao kubwa ya kuhifadhi amana zao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakawapeleka amana zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume amepewa utumi, na wao bado wampinga Mtume, na bado amana zao ziko mkononi mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume akagura kwa amri ya Mwenyezi Mungu atoke Maka ende Madina. Mtume kuwa ni mwaminifu, watu wamempiga vita, watu wataka kumuua, watu wamewatoa yeye na maswahaba zake katika majumba yao, wamewapokonya mali yao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kwenda na amana za watu. Alibidi amuite Saidina Ali ibn Abi Talib, akamwambia chukua hizi amana, hii ni amana fulani, hii ni amana fulani, hii ni amana fulani, na ulale kitanda changu, ufinike nguo yangu, hawa watu wataka kuniua, lakini asubuhi ukipambauka, kabla huja kuja zako Madina, kitu cha kwanza zengia wenye amana zao, kila mtu kampelekea amana yake, kisha ndio uje zako Madina. Ndio ikawa sababu ya Saidina Ali kuwa ni mtu wa mwisho kugura, ni mtu wa mwisho kutoka Maka kuja Madina, hata akakosa muakhat baina almuhajirin wal ansar, ule undugu ule Mtume alioweka baina ya muhajirin na ansar, Saidina Ali aliukosa kwa sababu ya kubakia Maka kuna amana Mtume sallam alipewa yeye. Sasa na yeye ataka kumuua na hawezi kwenda amana za watu, akaona mwanzo ni wajibu Saidina Ali kabla hajarudi na kabla hajagura kuja Madina ampeleke kila mtu amana yake. Ilikuwa ile ni wakati mzuri sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ende na amana zao, watu wataka kumuua. Ilikuwa nafasi nzuri sana Mtume kwa watu wamemtoa, wamempokonya nyumba yake, wamempokonya maswahaba vitu vao, wamempokonya mali yao, ilikuwa walipize. Lakini Mtume ndio yule aliyotuambia adil amanata ila man itamanak wala takhun man khanak. Yeye ndio aliyotufundisha kwa kuwatekeleza uaminifu kwa yule anayekuamini, na yule ambaye kwamba mwenye kukukhini pia tekeleza uaminifu, wewe usimkhini. Na hii pia ni picha ya akufanyia yeye ubaya, wewe usimlipe ubaya. Anayekudhulumu wewe usimdhulumu, anayekukosea wewe usimkosee, anayekutukana wewe usimtukane. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kugura na Saidina Ali akatekeleza amana za watu, kila mtu akampatia amana yake. Hii ni katika uaminifu mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Maka, katika fathi ya Maka, alipofika akataka kuingia ndani ya Al-Kaaba, ukawa mlango wa Al-Kaaba umetiwa kufuli, umefungwa. Akauliza, ni nani mwenye funguo za Al-Kaaba, ziko kwa nani? Akaambiwa funguo wa Al-Kaaba uko kwa Uthman ibn Abi Talha, huyu ndio mwenye kushika funguo.
Mtume akasema mwiteni. Akaitwa Uthman ibn Abi Talha. Mtume akamwambia nipatie funguo niingie kwenye Al-Kaaba. Ule akasita kutaka kutoa. Mtume akamwambia sio wasiwasi, nipatie funguo, nataka kuingia kwenye Al-Kaaba kisha nitakurudisha mwenyewe. Mtume akafungua Al-Kaaba, akaingia ndani ya Al-Kaaba, akaswali ndani ya Al-Kaaba. Alipomaliza kuswali akaufunga mlango wa Al-Kaaba, akautia kufuli, akaita wapi Uthman ibn Abi Talha? Akaambiwa huyu ndiye Rasulullah. Na hapo kumbuka Uthman ibn Abi Talha hajaslimu, si Muislamu, lakini Mtume akachukua funguo akamwambia uchukue ni funguo. Kwa kuwa funguo ni wenu nyinyi. La yanzi'uha ahadun minkum illa dhalimun. Hakuna yoyote atakayekuwapokonya hunu funguo baada ya leo kutoka mikononi mwenu isipokuwa atakuwa ni dhalimu. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Kwa Mwenyezi Mungu aamrisha amana warudishwe wenyewe. Madamu funguo ni kazi yenu kushika nyinyi, mtaendelea kushika funguo. Hivi funguo za Al-Kaaba mpaka leo kabila ya hao lakini Uthman bin Talha vitukuu vyake na vijukuu wanaokwenda mpaka ila yaumil qiyama ndio wataendelea kushika funguo za Al-Kaaba. Ukitaka kuingia kwenye Al-Kaaba paka uende kwao ukachukue funguo. Na yule atakuja kuamua wapokonywe au kuamuru wapokonywe funguo za Al-Kaaba, za mlango wa Al-Kaaba, atakuwa ni dhalimu. Ni uaminifu kiasi gani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kuwarudishia watu funguo Al-Kaaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna alokuwa bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume yote ni picha. Na hili ndio kwa kila mtu ambiwa Mwenyezi Mungu aamrisha mutekeleze amana, muwapatie watu wake. Sasa tukiangalia picha za leo au siku za sasa, je, uaminifu upo? Na ikiwa uaminifu upo, upo kwa nani? Na ikiwa uaminifu upo, upo kwenye nini? Na ikiwa uaminifu wapo kina nani? Tumekuwa uaminifu wazengelewa. Sisi tuweza kusema kwa lugha ya sasa au kwa lugha za mafilosofu, kwa kuwa uaminifu hata ukazengelewa mchana wakati wa jua kali na ukatembea na taa yako ya tochi, hutopata ule uaminifu. Wacha kuzengea usiku kwenye giza, ukauzengea mchana, huwezi kupata uaminifu. Uaminifu umekuwa hakuna. Wafanyaji biashara wako na mali yao, wako na biashara zao, lakini waangalia nani atakumweka katika biashara yake, nani atakuwa accountant wake, nani atakuwa muhasibu wake, nani atakayekupokea pesa zake, ni nani ambaye kwamba hatamuibia. Na ulimwengu unavyoendelea, na makompyuta yako hapo, na mahesabu yako hapo, na maauditors wako hapo, na manini yako hapo, na kamera zile za nini ziko hapo, watu iba hivyo hivyo. Mumeweka kwa mashini, tutaiba na kutumia mashini hizo hizo zenu. Hizo hizo mashini tutaiba kwa namba na nini. Hakuna mweza binadamu isipokuwa alimuumba binadamu, lakini binadamu hamwezi binadamu. Hivyo hivyo mashini zote zimewekwa, lakini watu hapo hapo wafanya nini? Waiba, kushirikiana kuiba. Ukishtuka hata ukijua damage imekuwa mamilioni, ukishtuka una mali ya toka, biashara yatembea, faida herudi, rasilimali yalika, ukiangalia ni maneno ya maisha. Sema hataki nifukuza kwa nini? Utakuwa nimekula pesa ngapi? Au mwingine anakuambia kwani anatia pesa ngapi yeye? Mimi ni mshahara gani anonilipa? Si magano, magano ni mshahara mliogana. Akulipe mshahara ule, ukiona ni mdogo ulalamike uongezewe, akikataa kukuongezea zengia kazi mahali pengine, lakini hakuna kifungu ya kwa kuwa madamu wafanya kazi kubwa na hakulipi mshahara mzuri, wewe unaweza kuchukua cha nyongeza cha juu. Yote ni katika kukosa na kukosekana uaminifu. Ulimwengu walilia uaminifu. Uaminifu hauko minal babi ila almihrab, kutoka juu mpaka chini. Wenye zeo za juu, wenye kulipwa mamilioni hawana uaminifu. Wacha wale wenye kulipwa 400,000 na 600,000 na milioni 1 na milioni 2, wale wanaolipwa mabilioni, lakini pia uaminifu umekuwa hakuna. Ukiwa una duka lako, utaona duka gani unamweka nani.
Ule uaminifu umekuwa humwamini hata ndugu yako. Kukosekana uaminifu umekuwa huamini hata mtoto wako. Uaminifu umekuwa huamini hata bibi yako, mke wako. Kila mtu amekuwa haaminiki. Baba haamini mtoto, ndugu haamini ndugu yake, mume haamini mke wake. Unamweka mtoto wako unamfuatiliza asije akakuibia. Unamweka ndugu yako unafuatilia, kwa sababu ule uaminifu umekuwa hakuna kabisa. Alokuwa mwaminifu ni yule ambaye kwamba anakula lakini hamalizi, hakuachi ukafilisika. Basi huyo ndio mwaminifu alikuwa wa zama hizi za leo. Hatokubali ufilisike, lakini atakuwa anakula kidogo kidogo. Na wewe huwa unachungia unaziona, lakini unasema afadhali huyu, kimuondoa huyu hapa, huyu anakula kidogo kidogo, akija mwingine atafanyaje? Atanifagia. Kwa kuangalia ile uaminifu umepotea kiasi gani. Tukiwa wenye kuuza asali leo wanatanganya na mafuta mengine, wanatanganya na sukari guru, wanatanganya na nini. Wenye kuuza samli wanaweka vitu vingine tofauti. Wenye kuuza maziwa wanatanganya maziwa na maji mahali pamoja, kwa sababu ya kukosa nini? Uaminifu. Ndio hata wakati mmoja kulikuwa mmoja anauza maziwa na huku anatanganya maji. Siku hiyo amepanda katika jahazi au boti, anatembea, akaja yonda kabeba ule mfuko wake wa pesa, akapanda juu ya mongoti. Unajua mongoti ile wa jahazi, juu kabisa. Alipopanda pale juu, akawa anachukua shilingi moja anampa ule mwenye pesa, shilingi moja anatupanda na bahari. Shilingi ya pili anampa yeye, ya tatu anatupanda, moja anampa, moja anatupa baharini. Maana kama alikuwa ni shilingi 20,000, basi 10,000 amempata mwenye maziwa, 10,000 alitupa ndani ya maji. Yule bwana akasema kweli, mbona huyo ndo alichukua pesa hakwenda nazo zote, hakuzitupa zote baharini? Akasema najua mimi, kwa sababu ilikuwa maziwa yangu nusu maji nusu maziwa. Sasa yule yondo akaniganyia pesa, pesa zako ni 10,000, hizi 10,000 za majini. Kwa kukosa uaminifu. Wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika kutembea kwake usiku, asikia jamaa ambiwa tia maji katika maziwa yako. Sasa siwezi kutia maji. Akamwambia kwa nini? Asema la Sayyid, naogopa Mungu. Kama Sayyidina Umar hakuona, kama la siogopi Sayyidina Umar, anamuogopa Mungu nani? Basi Sayyidina Umar alitia alama nyumba hiyo na akamwozesha mtoto wake katika nyumba hiyo, ndio ikaenda ikazalikana kizazi cha Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, kwa sababu kuona ule uaminifu uliokuweko. Zamani mtu akopesha, lakini akishakukopesha anajua atakulipa. Leo watu wanakuambia kukopesha ni harusi, kulipa ni matanga. Mtu atakuja atakuomba, atakubembeleza, anakukopa sasa. Wakati akukulipa atakutusi. Sasa sina, nitoe wapi nikaibe? Wanilazimisha wewe, wanidai, sasa nitoe wapi ni pesa? Na leo mtu akitaka kunyang'anya pesa hawezi kuchukua kwa mabavu, atachukua kwa mkopo. Nikope pesa kadhaa, tuandikiane. Kisha nakwambia bwana, mambo kesi za kukopeshana hizi ni si criminal case, hizi ni civil case, hazifungi mtu. Ukienda toka nishtaki, ukienda mahakamani nitakulipa polepole tu kidogo kidogo mpaka nimalize. Na leo tuambie, ukitaka kukosana na mtu au rafiki yako basi nimkopeshe. Kukopesha thawabu kubwa kuliko kutoa sadaka. Mtume alipokwenda safari yake Isra na Miraji aliona sadaka moja kwa 10, lakini kopesha mtu moja kwa 18. Lakini leo ukitaka kukosana na mwenzako, nenda ukafanya nini? Mkopeshe. Ukishakumkopesha sasa ndo hapo mtaanza ukiona dai haki yako ndo vita vitaanza hapo. Kwa hivyo yataka uaminifu katika makopesho, yataka uaminifu katika mambo ya mirathi. Watakuluna turatha akla lamma watuhibuna almala hubban jamma. Lakini leo utaona watu wengi wenye nafasi nzuri, ikifika wakati wa kurithishwa, tumerudi wakati ule ule wa jahilia. Wakati wa jahilia ni wakati wa nini? Mwanamke harithi na mtoto mdogo harithi. Sasa nakula pesa ni wale wakubwa waliokuwa juu juu, wale waliokuwa werevu na waliokuwa ni watu wazima na wale waliokuwa wamesoma ndio wenye kurithi. Lakini wanawake hawapewi kitu. Unaambiwa wewe utabaki nyumbani, pesa ukipewa utafanya nini? Pesa uko hapa nyumbani, endelea kula tu. Na wewe mdogo, tukikupatia pesa yako utasoma kwa pesa gani wewe? Hii pesa yako tutakusomeshea sisi. Wamepatikana wengi ambao kwamba walikuwa na nafasi na walikuwa mayatima, Pesa ziko kwa mami zao, ziko kwa wajomba zao, ziko kwa ndugu zao wakubwa, wamewasomesha, wamewasimamia. Ikifika temu sasa amekuwa amebaligh na akili yake, akiuliza pesa ambayo ukiuliza haki yako, basi tukifanya hesabu sisi tukudai wewe, sio tudai sisi. Mirathi yako ilisha kitambo, kwa sababu uaminifu umeenda ukikosekana. Wasia waandikwa, watu wabadilisha zile nyasia kwa sababu uaminifu kukosekana. Lakini zamani watu wakikopesha wanalipa, kila mtu anampatia haki yake vile ilivyo. Ndio wakati mmoja tuambiwa wa Bani Israeli, wakati wa Bani Israeli kuna bwana mmoja alikwenda mahali ugenini, na ilikuwa ni mahali pa kuvuka kutumia majahazi. Akavuka upande wa pili, akawa na shida ya pesa. Alipokuwa na shida ya pesa, akamwona bwana mmoja mtu mwema, akamwambia naomba unikope pesa, na mimi ni mgeni, sikudanganyi, si mtu wa hapa, lakini Mungu akiniafikia kupata pesa yako, nitafanya vyovyote nikulipe pesa yako, tuandikiane. Kama tuandikiane, ni mtu wa safari. Haya, shahidi yako nani? Akamwambia shahidi yangu ni Mungu. Ule mwenye kumkopa akamwambia kafa billahi shahida. Akamwambia mdhamini wako ikiwa hukulipa nani atachukua dhamana? Akamwambia alkafilu huwa Allah, mdhamini wangu ni Mungu. Akamwambia kafa billahi kafila, ikiwa shahidi yako katika huku hapa mahali tunakopeshana mimi na wewe ni Mungu, basi atosha, ni shahidi mkubwa sana huyo. Ikiwa huna mkopo wangu mimi na wewe tukopeshana, mdhamini wako ikiwa hukulipa atakulipia ni Mungu, basi wewe umepata mdhamini mkubwa sana, Mungu. Akachukua pesa akampa alfa dinar, dinari 1000. Hakuna shahidi, ni maandikishi karatasi cha kawaida tu hivi. Leo watu wanaandikishana hata kwenye makoti, watu wanaandikishana hata kwa mawakili, na hivyo hivyo wanarukana hivyo hivyo. Hivyo hivyo inakuwa ni kesi kupata pesa yako. Yule bwana akasafiri akaenda mji mwingine. Sasa amepata pesa, ameenda baharini kuangalia chombo, kuangalia jahazi, apande arudi mji ule, jamaa aliyomkopesha amrudishie mwenye pesa yake. Siku hiyo vyombo hakuna, usafiri hakuna, na pesa uko nayo, lakini ule usafiri wa kwenda kumpelekea mwenzake ile pesa hakuna. Sasa afanye nini? Akaangalia, akaona kwenye maji kuna kigogo cha ogelea. Akangojea, akachukua kigogo, akakichonga vizuri, akaitoa mfuko ndani vizuri, akachukua ile karatasi akaweka, akaifunga ile pesa yake kwa ile karatasi walioandikiana, akaiziba katika kwenye lailon, akaziba vizuri, akatia ndani kabisa. Kisha kama Mwenyezi Mungu ukumbuke, wewe ndio ulikuwa shahidi yangu siku ya kukopa, na wewe Mungu ndio ulikuwa ni mdhamini wangu siku ya kukopa, mrudishie mwenyewe hiki pesa kule alipo. Kwa ule ukweli aliokuwa nao na kwa kuwa ataka kulipa amana, atakutekeleza na uaminifu wake, akatupa ndani ya bahari maji, ile kigogo ikatembea. Ikatembea. Yule bwana ametoka, yuko ufuoni wa bahari anazunguka, anazengea kuni. Kuzunguka zunguka na kigogo, akasema ngoja ile itakuwa kuni pale ni nzuri. Akangoja kile kigogo akakichukua, akapeleka nyumbani kwa mke wake, kivunjwe, ifanywe kuni apike chakula. Kivunjwa kile kigogo ndani, kuonekana karatasi ile leo imefungwa. Akiangalia ndani kuna kina barua, akifungana na barua kuna 1000 dinari. Akisoma ile barua ni ile ile aliyoandikia na yule jamaa aliyomkopa. Kabla nimekosa mwenye kukurudishia, basi ni mdhamini wangu ni Mungu na shahidi yangu ni Mungu, nimekutumia kwa njia hii. Akasema kweli yule bwana alikuwa na nia ya kulipa. Kweli yule bwana alikuwa shahidi wake ni Mungu. Kwa hivyo ukiwa na nia ya kulipa, basi Mwenyezi Mungu atakupa njia za kulipia. Hawi na khiana. Mumin hawi na urongo. Mtume anasema mumin anaweza kuwa na tabia zote, lakini tabia mbili hawezi kuwa nazo mumin. Tabia ya urongo na khiana, mumin hawi nazo. Na mumin tabia mbili hakosi, kuwa mkweli na kuwa mwaminifu. Mumin lazima awe ni mkweli, mumin lazima awe mwaminifu, na ndio imani. Mtume anasema la imana liman la amanata lahu, hana imani ule mtu ambaye kwamba hana uaminifu. Leo uaminifu ni kitu ambacho kwamba kimepotea, kimeisha. Na Mtume sasa itakuja wakati ataambiwa mtu, huyu bwana ana akili sana, huyu bwana ni mzuri sana, huyu bwana ni mwerevu sana, huyu bwana ni kadhaa, lakini katika moyo wake hana uaminifu hata chembe. Na itakuja wakati itakuwa mtu auliza, mimi nataka mtu mwaminifu nimpatie mali yangu na amana zangu hivi, atakuwa anaambiwa inna fi bani fulanan rajulan aminan, au inna fi bani fulanin rajulan amina, hakika katika bani fulani, kabila fulani nzima kuna mtu mmoja peke yake mwaminifu. Itakuwa kabila zima Ukoo mzima, familia mzima yahesabika ni mtu mmoja peke yake ndiyo mtu mwaminifu, lakini wabakia wote si waaminifu. Ndio ukiangalia zama zetu za leo hakuna uaminifu wa jambo lolote. Usimwamini mtu kwa kitu chochote, na amana ziko sampuli nyingi, na uaminifu kuna mambo mengi. Kuna uaminifu katika siri. Mtu akwambia jambo akazungumza nawe kitu, kisha mtume akwambia kuna yuwazunguka kulia, yuwazunguka kushoto, angalia hakuna mtu anawaona, jua yale maneno ni amana ataka utekeleze. Kuna amana za baina binadamu, hizi ni huquqi insan, wasia, mirathi, wadia, zote ni mambo kukopeshana, mambo kuweka rahani kitu kwa mtu mwingine. Atakuweka rahani lakini lengo lake si rahani, akishakuchukua pesa humuoni tena. Zote hizi kutakana kitu chaitwa amana. Na amana nyingine ni amana Mwenyezi Mungu. Tunasema swala ni amana, saumu ni amana, hija ni amana, sadaka ni amana, zaka ni amana. Kisha kuna amana nyingine ya viungo vyako, masikio yako ni amana, usisikize isipokuwa kinachofaa. Macho yako ni amana, usiangalie kisichofaa kuangaliwa. Mdomo wako ni amana, usiyazungumze maneno yasiyofaa. Mkono wako ni amana, usifanye jambo lisofaa kufanywa, usipige mtu. Miguu yako ni amana. Kwa hivyo wewe mzima binadamu ni amana, na dini yako ni amana, na mali ya watu ni amana, na heshima za watu ni amana. Na dini yetu imetuamrisha uaminifu, kila kitu chatakana uaminifu. Na sifa kubwa ambayo kwamba hata Jibril alioipata kwa kumshukia Mtume sallam aliitwa ni Al-Amin, nazala bihi ruhul amin, alishuka nayo ni mtu mwaminifu. Na ndio sifa kubwa iliyopata Maka, ikatoa wa hadha albaladil amin watini wa zaitun wa turi sinin wa hadha albaladil amin. Kwa kuwa Maka ni mji wenye amin, maana yake waaminika. Ukifika Maka huuliwi, ukifika Maka hunyang'anywi, ukifika Maka ina heshima. Mtu yote hafai kuuliwa ndani ya haram wala kutolewa damu katika haram, isipokuwa Maka ilihalalishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja peke yake, na ni siku ya kuingia Maka Mtume, fathi ya Maka. Kwa hivyo haya nimezungumza mimi kama ni mkadima, kitangulizi cha kueleza masala ya amana, lakini ndugu yangu tumemwona katika walishi huko Said Jafar Sadiq mkubwa wangu, yeye ataongeza cha kuongeza na atasherehe cha kusherehe, maka maudhui ni marefu, na la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturudishie uaminifu, na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye na sisi ni watu waaminifu, atufanye sisi watu wa kweli, turudi tupambe Uislamu, tuwe Waislamu tuko mbele katika uaminifu, tusiwe watu ile lugha inayozungumzwa leo, anakuambia afadhali umuajiri kafiri asokuwa Muislamu hatokuibia sana kama kumwajiri nani? Muislamu. Yataka hiyo ni sifa ambayo kwamba si nzuri. Yataka watu waseme ni afadhali ukitaka mali yako yahifadhike, unataka biashara yako ihifadhike, unataka kitu chako kihifadhike kisipotee, basi mpatie nani? Muislamu, kwa sababu huyu ni umma, ni mfuasi wa As-Sadiq al-Amin, wa Rasulillah As-Sadiq al-Amin. Huyu ni mfuasi wa Mtume Muhammad aliyokuwa mkweli, aliyokuwa mwaminifu, ameamrishwa na Qur'ani awe mwaminifu, ameamrishwa na Mtume awe mwaminifu, amfuata Mtume aliyokuwa mwaminifu, bila shaka na yeye atakuwa ni mwaminifu. Mungu atujalie ni waaminifu sote, atuepushe na khiana, atuepushe na urongo, atuepushe na dhulma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.